Vijana mnaotelekeza watoto, acheni hiyo tabia mara moja. Narudia, vijana mnaotelekeza watoto, acheni hiyo tabia mara moja. Mnakutana na mabinti huko, mnawapenda, mwisho wa siku mnawapachika mimba. Unapoona amepata mimba, unaamua kumtupa. Kama huna uwezo wa kumhudumia, msio mnawapenda kuliko kuwapenda, mwisho wa siku mnawaharibia maisha. Hili jambo limekuwa tatizo, limekuwa tatizo kubwa. Mwisho wa siku tunajikuta tuna mabinti wengi mtaani ambao wana watoto wametupwa, wanaishi maisha ya kuhangaika, watoto wanahangaika na wazazi wao wanahangaika. Kama mna uwezo wa kuwagharamikia, kama mna uwezo wa kuwatunza, acheni tabia mnazozifanya hizi. Mwisho wa siku mnafanya umalaya wenu huko, mnaanza kutupa watoto, mnaanza kutesa vyumba ambavyo havina hatia. Hii tabia tunasema acheni, acheni, acheni mara moja. Ni dhambi kwa Mungu na pia ileti utukufu kwa watu. Unakwenda huko naishi maisha unastareheka, mtoto yuko anateseka na mama yake huko mahali alipo. Kwa hiyo hii tabia inarudia kwa vijana. Hii tabia iacheni, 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 iacheni. Na ninyi mabinti muwe na akili za kujiongeza. Unakutana kijana mtaani from nowhere, unajua hata anatokea wapi. Anakuambia leo anakupenda, mwisho wa siku unaingia kwenye mahusiano. Anakuacha na mimba na unakuwa mtu wa kuteseka. Kuna ninyi mabinti kuwe na akili kwanza za kujifikiria. Ina maana unapoingia kwenye mahusiano aina yoyote yale, hebu waza kama mahusiano yatakuwa na amani kwenye maisha yako. Mwisho wa siku unaacha umetupwa huko, unaanza kuhangaika wewe. Kwa mabinti zangu popote pale unaponisikia, acheni mahusiano ya mazoea, acheni mahusiano ambayo hataleta tija. Acheni yote haya ni madhara ya kulala na kijana kabla hajakuoa. Mwisho wa siku anakutupa huko. Lakini pia wapo wengine ambao mnakuwa mmeoana na matatizo yanatokea huko huko mbele ya safari. Kwa hiyo hii tabia ya kutelekeza watoto tuiache. Na kama kuna mabinti pia ambao wanafanya hivyo kwa jina wenyewe wanatupa watoto kwa wanaume, na hiyo tabia waiache. Mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Asanteni kama mmenielewa.